Bismillahir Rahmanir Rahim. Atharu ani salafi fi luzumi sunnati, athari zilizopokewa kutoka kwa salaf zinazohimiza kulazimiana na mwenendo wa ahli sunna wal jamaa. Awalu man aqarra hadhihi nisba ahlu sunnati min as-salafi, wa kwanza aliyekubali nisba hii ya ahli sunna miongoni mwa salaf huwa Ibnu Abbas radhiallahu anhuma, ni Abdullahi Ibnu Abbas, radhi za Allah ziende juu yake yeye na baba yake, kama fi sharhi usuli i'tiqadi ahli sunna wal jamaa, kama ilivyokuja katika kitabu cha sharhu usul ya i'tiqad ahli sunna wal jamaa. Wa fihi qawluhu radiyallahu anhu, na katika kitabu hicho kuna kauli yake radiyallahu anhu isemayo: arrajulu min ahli sunnati yad'u ila sunnati wa yanha 'anil bid'ati, mtu anayetokana na ahli sunna sifa yake awe anawaita watu katika sunna, wa yanha 'anil bid'a, na awe anawakataza watu kutokana na bid'a. Mahallu shahid arrajulu min ahli sunna. Kwa hiyo kuitwa ahli sunna, nisba hii wa kwanza kuikiri na kuikubali na kuitamka ni Abdullahi ibn Abbas. Kwa hiyo kujinasibisha na nisba ambayo imethibiti kwa wema waliotangulia, jambo hili ni kheri. Lakini pia tunajifunza kwamba sifa ya mwanasunna ni kuwaita watu katika sunna na kuwakataza watu bid'a. Ikiwa mtu hana sifa hizi, basi huyo atakuwa anajinasibisha japo hatokuwa mkweli. Rejea haya katika sharhu usul intiqadi ahli sunna wal jamaa, rakam ya athar ni 11. Wa Ibn Sirin min at-tabi'in, pia nisba hii ameikubali na ameikiri Ibn Sirin, naye ni miongoni mwa matabi. Waqad taqaddama kalamuhu, hakika ametangulia maneno yake fil ilmi, katika mlango wa ilmu kama tulivyosoma hapo nyuma. Wa annahu la yukhadhu illa min ahli sunnah, kwamba hiyo ilmu haisomwi, haichukuliwi, haipokewi ila kwa mtu miongoni mwa ahli sunna wal jamaa. Mahallu shahid illa min ahli sunna, kwa kuwa ahli sunna wao ndio wa kweli, wao wamesimama katika kitabu na sunna, kwa hiyo huchukuliwa habari zao. Fadlu tamassuki bisunnati watamyiz an ahli albid'i. Mlango mwingine, fadhila ya kushikamana na sunna na upambanuzi kutokana na watu wa bid'a. Qala al-Imam ad-Darimi rahimahullah, akhbarana Abu al-Mughira حدثنا الأوزاعي عن يونس بن يزيد عن الزهري Radhiyallahu rahimahullah qal kana man madha min ulamaina yaqulun al-i'tisamu bis-sunnati najatun wal-ilmu yuqbadu qabdan sari'an fana'shu al-ilmi thabatu ad-din wad-dunya wa fi dhahabi al-ilmi dhahabu dhalika kullihi. Amesema al-Imam ad-Darimi Allah amrehim, ametueleza Abu al-Mughira, ametuhadithia al-Auza'i kutoka kwa Yunus mtoto wa Yazid kutoka kwa Zuhri Allah amrehim, amesema kana man madha min ulamaina yaqulun, walikuwa waliotangulia miongoni mwa ulamaa wetu wanasema al-i'tisamu bis-sunnati najatun, kushikamana na sunna ni uokofu. Mtu akishikamana na sunna atakuwa ameokoka kutokana na bid'a, na akhira ataokolewa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni fadhila kubwa sana. Wal ilmu yuqbadu qabdan sari'an, na ilmu inaondolewa uondolewaji wa haraka sana. Hii ilmu haibaki milele, bali inaondolewa, tena uondolewaji wake ni wa haraka. Fanashu ilmi, basi na kubaki kwa ilmu, thabatu dini wa dunya, ndio kutakuwa kuna uthibiti wa dini na dunia. Ilmu ikiendelea kubaki, ikiwepo, basi dini itakuwa sawa sawa na dunia pia itakuwa sawa sawa. Wa fi dhahabi ilmi, na katika kutoweka kwa ilmu, kuondoka kwa ilmu, dhahabu dhalika kullihi, ndio sababu ya kuondoka yote mawili, dini inaondoka na dunia pia inaharibika. Ikiwa dini imeondoka, dunia itakayobaki ni dunia ambayo ndani yake kuna ufisadi. Kwa hiyo hapa inaonekana fadhila ya kushikamana na sunna na madhara ya kushikamana na bid'a. Lakini pia watu wanahimizwa wasome, kwa sababu watu wakisoma hii dini itakuwa imethibiti na dunia pia itakuwa imethibiti. Watu wakiwa wajinga, dini yao itaharibika na dunia yao pia itaharibika. Rejea haya katika muqaddima wa Sunanu Darimi rakam ya athar 97, sahifa ya 75, chapa ya Darul Athari. Waqala Ibn Sa'di fi Tabaqati akhbarana Hisham Abul Walid Tiyalisi au Tiyalisi قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أبي العالية قال رحمه الله ما أدري أي النعمتين أفضل علي، أن هداني للإسلام أو لم يجعلني حروريا. Amesema Ibn Sa'di katika Tabaqat, ametueleza Hisham Abul Walid Tiyalisi amesema ametuhadithia Abu Awana kutoka kwa Qatada Kutoka kwa Abil Aliya amesema rahimahullah, ma adri, sijui mimi, ayu ni'mataini afdalu alayya, ipi katika neema mbili iliyo bora zaidi juu yangu. An hadani lilislam, ni kule Allah kuniongoa kwake kwa kuniingiza na kunipa dini ya Uislamu baada ya kuwa kafiri. Hii ndio neema kubwa. Au lam yaj'alni haruriyan, au kule kuto kunifanya kwake mimi kuwa ni katika haruria. Haruria ni moja ya nisba ya makhawarij. Kwa neema kubwa kuingizwa kwenye Uislamu, au neema kubwa kuepushwa na fikra mbovu za makhawarij. Sijui ipi katika mambo haya mawili neema iliyokuwa bora zaidi juu yangu. Urejewa athari hii katika sahifa ya 32 katika kitabu hiki ambacho tunachokisoma. Huko nyuma tumeyasoma haya. Kwa hiyo huu ni ukurasa wa 39. Ukirudi katika ukurasa wa 32 utapata takhrij ya athari hii. Hapa tunajifunza fadhila ya Uislam na fadhila ya sunna. Mahallu shahid, am lam yaj'alni haruriyan. Ikiwa mtu hajafanywa kuwa ni haruriyan, maana yake huyu ni katika watu wa ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo mtu akiwa katika sunna atajiepusha na fikra za makhawarij. Kwa hiyo hapa ndipo pahali ambapo panahusiana na mlango wetu wa fadhila ya kushikamana na sunna na kupambanua kati ya watu wa bid'a na watu wa sunna. Kwa hiyo haruria ni katika watu wa bid'a. Qala Abu Ubaid al-Qasim ibn Salam rahimahullah, almuttabi'u lisunnati kalqabidhi ala aljamri wa huwa alyawm indi afdalu man duriba as-sayf fi sabilillah. Mwenye kufuata sunna hali ya kuwa ameridhika kwa kile anachokifuata kwa khiari yake, kalqabidhi ala aljamri, basi mtu huyu mateso na tabu itakayomfika ni kama tabu ya yule aliyekamata kaa la moto, litamuunguza, litambabua, na yeye moto anauhitaji kwa ajili ya mahitaji ya kupikia baadhi ya vitu ili ale. Kadhalika atakayeshikamana na sunna, dini anaitaka, sunna anaitaka, lakini atapata tabu kwa watu, na yeye dini anaitaka, atapata tabu kwa watu. Wa huwa al-yawmu indi, na huyo mwenye kushikamana na sunna ambaye kwamba anateseka mfano wa mtu aliyeshika kaa la moto, leo hii kwangu mimi ni afdal man dhuriba saif fi sabilillah, huyu ni bora zaidi kuliko yule ambaye amepigwa upanga na akafa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mtu aliyeshika kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia akateseka katika maisha haya ya dunia na akaendelea kuvumilia, huyu ni bora kuliko yule ambaye ameenda kupigana jihad fi sabilillah. Kwa sababu dawa ya kuitangaza sunna na kuibainisha bid'a ni jihad, ni jihadi kubwa sana. Kwa jihadi hii ni bora kuliko jihadi ya upanga.
Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, amesema Sheikh Al-Albani Allah amrehim, hadha fi zamanihi, hali hii anaizungumzia katika zama za huyu Abu Ubaid al-Qasim. Fakaifa fi zamanina, vipi hali iliyoko katika zama zetu hizi? Hali ikoje kwa wale ambao wanashikamana na sunna katika zama zetu hizi? Hali mbaya zaidi. Rejea haya katika aqida ya salaf na ashab alhadith, sahifa ya 72, rakam ya athar ni 93, chapa ya Darul Imam Ahmad. Kwa tunachojifunza kwamba mtu ashikamane na sunna, lakini kila anayeshikamana na sunna tafika pahali wakati atapata tabu. Moja ya mambo hayo na mateso hayo yaliyokuwa mepesi ni kutengwa na jamii na kuchukiwa na jamii na kusemwa vibaya na jamii. Utafikia pahali utaitwa wewe ni kibaraka ambaye kwamba umetumwa na Amerika uje kuiharibu dini. Pamoja kwamba wewe unawaita watu katika kitabu na sunna, watu wenye ufahamu uliokuwa finyu wataona wewe unaharibu dini, kuwatoa kule ambako wamekuzoea kwa mababu zao, wazee wao, na kuwaleta kwa Allah na Mtume kwa ufahamu wa wema. Wewe utaonekana ni muharibuji na wao ndio watengenezaji. Kwa hiyo utatengwa na utasemwa na utafanyiwa mbinu mbalimbali. Kama siku kuua, basi utakamatwa, utawekwa ndani, utateswa na ikiwezekana kupigwa risasi kabisa. Na haya yamepatikana kwa hao wema waliotutangulia. Qala al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah fi jami'ihi, hadathana Muhammad bin Rafi' an-Nisaburi hadathana Yahya bin Adam an Abi Bakr bin Iyash rahimahullah annahu qala sahibu sunnati idha mata ahya Allahu dhikrahu wal mubtadi'u la yudhkaru. Amesema al-Imam at-Tirmidhi Allah mrehim katika jamii yake au Sunan at-Tirmidhi, ametuhadithia Muhammad ibn Rafi' Nisaburi, ametuhadithia Yahya ibn Adam kutoka kwa Abi Bakr ibn Iyash Allah mrehim, hakika yeye amesema sahibu sunnati, mtu wa sunna, mtu ambaye anashikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, idha mata, atakapokuwa amekufa, ahya Allahu dhikrahu, Allah anahuisha utajo wake, watu wanamtaja kwa kheri sana. Tizama Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, wakati wa uhai wake watu walikuwa wanamchukia sana, na kinaonekana kile ambacho anachokisema sicho, lakini alipokuwa amekufa ulimwengu ukajua kwamba alikuwepo mtu tena muhimu, tena ni alim. Wakakiri wale wote ambao pia walikuwa wanapinga kwamba huyu mtu alikuwa sawasawa. Kwa hiyo mwanasunna anapokufa Allah tabaraka wa taala anahuisha utajo wake kwa kheri na watu umwombea rehma. Ama mtu wa bid'a akifa atajwi, na akitajwa basi anatajwa kwa shari zake. Tizama hao akina Rogo wakitajwa leo ni kwa ajili ya rudud wao na wafuasi wao ambao kwamba wanajidai wana msimamo uliokuwa sawasawa wa kitabu na sunna, kitu ambacho si kweli. Haiwezekani watu wakashika kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema, mtu kama Rogo akafa kwa risasi, wakaenda Kumzika bila kumuosha, eti yeye ni mtu ambaye ni shahidi. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba ni majahil. Kwa hiyo Rogo dawa yake aliyokuwa anaifanya, alikuwa watu hawafundishi mambo ya kifikihi, mambo ya kisharia, hili likoje na lile likoje. Dawa yake ikawa ni jihad, watu hawajui mambo ya fiqhi. Kaoshwa aliyekuwa mbora kuliko yeye, bali waliokuwa bora kuliko yeye. Umar radhiallahu ta'ala anhu anaoshwa kuliko yeye. Kwa hiyo watu wa bid'a wakitajwa wanatajwa kwa shari zao. Rejea haya katika Aljamiu juzuu ya 10 sahifa ya 438 katika chapa ya Ihya'u Turathi. Tayib. Waqila lil-Imam al-Auza'i rahimahullah inna rajulan yaqul ana ujalisu ahlu sunnati wa ujalisu ahlu al-bid'i. Faqala al-Auza'i rahimahullah hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil. Palisemwa kuambiwa Imamu al-Auza'i, na huyu ni katika matabi na ni mmoja miongoni mwa maimamu wa ahli al-hadith, inna rajulan yaqul, hakika mtu mmoja anasema, ana ujalisu ahlu sunna, mimi nakaa na watu wa sunna na ninasoma kwao, nasikiliza mauidha yao na kufuata nyenendo zao. Wa ujalisu ahlul bid'ah, lakini pia nakaa na watu wa bid'a, nasoma kwao, nasikiliza mauidha yao na ninafuata walichokuwa nacho. Mimi msimamo wangu ni msimamo wa muwazanat, muwazana kwamba hawa wana mema yao na wana kasoro zao, na wale pia wana mema yao wana kasoro zao, mimi nafuata yale mema yao. Akawa na manhaji ya muwazana, huku anapenda na huku anapenda. Kwa hiyo pakaulizwa kwa huyu imamu, je, huyu hali yake hii ni sawa sawa? Huku yumo na huku yumo, sawa sawa huyu? Faqala al-Auza'i rahimahullah, akasema Imamu al-Auza'i Allah mrahim, hadha rajulun, mtu huyu, yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, anataka kulinganisha sawasawa kati ya haki na batil. Watu watakuwa hawajui haki ipi na batili ipi, kwa sababu yeye huku yumo na huku yumo, kitu ambacho haki na batil havilinganishwi. Haki iko juu na batili iko chini, haki inafuatwa, batili inaachwa. Kwa hiyo huyo mtu ni hatari sana. Hatari yake analinganisha kati ya haki na batil, na hiyo inaitwa nini? Immaa. Na tumetahadharishwa sisi kuwa na hali hiyo ya immaa. Na immaa ni mtu kusema in ahsana nnasu ahsantu, watu wakifanya vizuri na mimi nitafanya vizuri pamoja nao. Wa in asau asatu, na wakifanya vibaya na mimi nitafanya vibaya. Kwa maana wakifanya sunna na mimi nitafanya sunna, na wakifanya bid'a na mimi nitafanya bid'a. Hali hii ni hali ya mtu mbaya sana, na huyo ni mtu mbaya, anatakiwa abainishwe. Tayib, qala Abu Abdillah ibn Battah rahimahullah, amesema Abu Abdillah ibn Battah Allah mrahim, sadaqa al-Auza'i, amesema kweli Imamu al-Auza'i katika maneno yake haya, Na hadha rajul, hakika mtu huyu la yaarifu alhaq min albatil, inaonesha haijui haki na batili, haijui pia. Ingekuwa anajua haki ni nini na batili nini, angekuwa na msimamo mmoja wa kufuata haki. Kwa hiyo maneno haya yanatujulisha nini? Ukimwona mtu yupo kwenye sunna kama anavyodai na yupo katika bid'a wazi wazi, ni dalili ya kujulisha kwamba mtu huyu ni jahil, haijui haki ni nini na haijui batil ni nini. Ndio maana anakuwa na hali kama hii. Rejea haya katika Al-Ibana juzuu ya pili sahifa ya 456, rakam ya athar 430, chapa ya Daru Arrayati. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, idha ra'aita ash-shab awwal ma yansha'u ma'a ahli sunnati wal jama'ati farjuhu, wa idha ra'aytahu ma'a ahli al-bid'ah fa'ais minhu fa inna ash-shabba ala awwali nushu'ihi. Idha ra'aita ash-shabba, ukimuona kijana, awwali ma yansha'u, mwanzo wa kukua kwake, yale makuzi yake, namna anavyokuwa, michezo yake, muambatano wake, miamala yake, maa ahli sunnati wal jamaa, iko pamoja na ahli sunna wal jamaa, anakuwa katika malezi ya ahli sunna wal jamaa, anasoma katika madaris za ahli sunna wal jamaa, hasomi madaris za watu wa bid'a. Basi taraji kheri kwa kijana huyo kwamba na yeye atakuwa katika ahli sunna wal jamaa, kwa kuwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Waswahili wamesema hivyo. Wa idha raaitahu maa ahli albid'a, na ukimuona huyo mtoto yuko pamoja na watu wa bid'a, faais minhu, kata tamaa, kata tamaa kwamba huyu mtoto atakuwa ni katika watu wa kushika kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Atabebeshwa ule uozo, fikra chafu za wale watu wa bid'a. Kwa hiyo mtoto asipelekwe katika madaris za watu wa bid'a. Leo hii anapigishwa dufu, akili yake inakita kwamba ile dufu sawasawa, anachanganyika kati ya wanaume na wanawake, anaona kitu kile ni sawasawa, anakatakata viuno mbele ya watu, anaona kile kitu ni sawasawa, anaghani na kuimbaimba mbele za watu, anaona sawasawa, wanasoma maulidi, tawasuli chafu na mambo mengine, anaona sawasawa. Usitaraji mtoto huyu kwamba yeye atakuwa baadaye mwanasunna, usitaraji kabisa. Kwa hiyo muhamishe kwenye madarisi ambazo wanafunzi wanaosomeshwa hapo wanasomeshwa bid'a, mwalimu mubtadia, hajui sunna. Unachotaraji nini? Huyo mtoto huyo mkatie tamaa kabisa. Kwa nini? Fa inna shabba, hakika kijana, ala awali nushuihi, anakuwa juu ya kile ambacho ameanza nacho. Na huo ndio msemo wa Waswahili, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mathalan, mtoto wako akiwa mdogo, kila siku unamwambia Allah yuko juu ya arshi, Allah yuko juu ya arshi, Allah yuko juu ya arshi. Siku nyingine akiuona mwezi, anamwambia mama yake, mama, Allah yule yuko juu. Yani yeye kila anachokiona juu akili yake ndio nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa baba amemzoesha mtoto huyu Allah yuko juu, kwa kila kinachokuwa juu akili zake zinakuwa hivyo. Kwa hiyo haya sio kwa mwanafunzi tu, hata malezi.
Mama akiwa mchafu, mama akiwa hana dini, mama akiwa mtu wa bid'a, mama akiwa mwanasiasa, mama akiwa ni khariji, mama akiwa ni mtu wa maulid, pia mtoto wake atakuwa hivyo. Sababu anavyomlea anatukana, anafanya kadha, na mtoto atakuwa hivyo hivyo, anajua ni yanafaa haya. Mama anacheza mziki, anakata viuno mbele ya watu, mtoto atakuwa hivyo. Kwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ustaraji kwamba mtoto huyu mama yake yuko ovyo, mtoto atakuwa mwema, ni jambo ambalo haliwezekani. Akimtisha mtoto ambaye nyamaza, paka atakung'ata, mtoto anajua akili zake kwamba huyo paka ni kitu hatari sana. Hebu mtishe kwa Allah, mtishe kwa malaika, mtishe kwa moto wa Allah, usifanye hivi, Allah atakuadhibu. Mtoto anajua kwamba huo moto huo ni hatari, huyo Allah anaadhibu sana. Akili nakita namna hiyo. Tayib, rejea haya katika kitabu kinachoitwa Al-Adabu Shar'iyya, juzu ya 3, sahifa ya 550, katika chapa ya Muassasatu Risalati. Faqala al-Allamatu al-Wadi'i rahimahullah, Imamu al-Wadi'i Allah mrehim, amesema: fala taqumu sunna, wala haisimami sunna, wala taqumu laha qaima, wala hausimami msimamo wa sunna, illa idha hasala tamayuz, isipokuwa pakipatikana na jambo la tamayuz. Tamayuz ni watu kubainishwa na watu kufafanuliwa na kufahamika. Kufahamika vipi? Yaani wewe ujibainishe kwamba wewe ni nani, unaitakidi kipi, manhaji yako ipi. Hiyo ndio tamayuz. Ukishabainika kwamba mimi fulani naitakidi kadha, mwenendo wangu ni kadha, na wale wanaitakidi kadha, mwenendo wao kadha, si sawa sawa. Kwa hiyo sunna isimami sehemu ila kwa tamayuz, kupambanua mambo kati ya haki na batili, ipambanuliwe kwa mujibu wa kitabu na sunna. Ikipambanuliwa haki, basi hapo itasimama sunna na msimamo hapo utapatikana. Lakini ikiwa mtu hakuna upambanuzi, ndio madhara haya ambayo kwamba tunayaona, madhara haya ambayo tunayaona. Mtu anasali ovyo, mtu itikadi yake ovyo, mtu mavazi yake ovyo, mtu kadha ovyo. Kwa sababu gani? Hamna tamayuz. Kwa hiyo watu wajulikane, hakuna kujificha ficha, watangaze akida yao, manhaji yao, wawafahamishe watu na wabainishie watu kwamba kinyume na manhaji hii ni manhaji hizo zitakuwa zimepinda. Watamayaza ahlu sunnati min ahli albid'ah. Pahali hapo pakipatikaniwa upambanuzi kwamba nani ahli sunna na nani watu wa bid'a, hapo itasimama sunna na msimamo utasimama. Kwa tamayuz ipatikane, wakapambanukiwa watu kwamba ahli sunna ni nani, sifa zao ni zipi, na watu wa bid'a ni nani na sifa zao ni zipi. Hapo ndio itasimama sunna. Kinyume chake haisimami sunna kamwe. Haya rejea katika Ghayatu al-Ashritati juzuu ya pili sahifa ya 107 katika chapa ya Sanaan al-Athariya. Kwa jukumu letu sisi kufanya nini? Kubainisha manhaji hii ni manhaji ambayo inapingana na tamyii. Tamyii ni kujitia upofu hali ya kuwa unaona, yani maovu yanafanywa wewe ukayanyamazia. Da'wa hii haina hali ya tamyii, kuyanyamazia maovu, bali da'wa hii inatakiwa Ibainishe na ipambanue ipi haki na ipi batil. Mwisho, waqala aidan, amesema al-allamatu al-Wadi'i rahimahullah vile vile, lan tuqama sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, haisimami sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kiyama, haisimami sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam illa bitamyizi, illa kwa tamyizi, watu wakapambanua nini sunna, nini bid'a, nini shirki, nini kufuru, nani mwana sunna, nani mwana bid'a, alama zipi za mwana sunna, alama zipi za mtu wa bid'a. Hapo ndo itasimama nini sunna. Haya hayajafanywa, sunna hapo haisimami ng'o. Rejea haya katika Tuhfatu Almujibu, Tuhfatu Almujibi katika sahifa ya 85, chapa ya Darul Athar. Wallahu a'lamu bisawabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.